Serikali imesema kwamba inaendelea kuangalia uwezekano wa kutoa mikopo kwenye elimu ya kati kwa kubaini vyanzo endelevu, lakini pia kutoa ruzuku kwa vyuo husika. Hayo yamebainishwa mapema leo bungeni na Wizara ya Elimu wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Wahitimu wengi wa elimu ya juu wanategemea sana kuajiriwa, tofauti na wahitimu wa kada ya kati ambao wanaweza kujiajiri wao wenyewe. Na ukweli ni kwamba ajira hazitoshelezi kuajiri wahitimu wote. Je, serikali haioni haja ya kuwawezesha wanafunzi wa kada ya kati waweze kupatiwa mikopo ya kugharamia elimu yao kama vile wanavyopatiwa wanafunzi wa elimu ya juu?
Serikali inaendelea na taratibu za maandalizi ya kuwezesha utoaji wa mikopo kwa elimu ya kati ikiwemo utafutaji wa vyanzo endelevu vya ugharamiaji wa elimu na mafunzo nchini. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa elimu ya kati katika maendeleo ya nchi, serikali imeendelea kugharamia uendeshaji wa vyuo vya kati kupitia ruzuku, ambapo kwa mwaka wa fedha 2022/23 imetenga kiasi cha shilingi bilioni 41.47 kwa wanafunzi 2435 waliopo katika vyuo vya kati wanaosoma fani za sayansi na ufundi. Lakini muondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, wenzetu wa NMB, benki ya NMB tayari imeshaanza utaratibu huu wa utoaji wa mikopo kwa upande wa elimu ya kati, ambapo kwa mwaka huu wa fedha imeweza kutenga zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa ajili ya utoaji wa mikopo. Na sisi kama serikali tunaendelea na uratibu wa jambo hili ili tuweze kuangalia uwezekano wa kutoa mikopo hii.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.